Mheshimiwa Sikudhani Chikambo atafuatiwa na Mheshimiwa Pascal Yohana Haonga. Sikudhani Chikambo.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wenzangu kupongeza wizara kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, naomba niende moja kwa moja katika mambo ambayo nakusudia kuyachangia. Mheshimiwa Spika, nakusudia kuchangia mambo yafuatayo. Kwanza, kwenye kitabu cha waziri ukianzia ukurasa ule wa 29 mpaka 32 wamezungumzia kuhusiana na swala la zao la korosho na zao la korosho katika maeneo yafuatayo. Kwenye ule ukurasa wamezungumzia swala la uzalishaji wa miche ambalo lilifanyika katika msimu wa 2017 2018. Mheshimiwa Spika, ninachokumbuka mimi kwamba kupitia bodi ya korosho walitoa maelekezo kwa halmashauri ili waandae vikundi wazalishe miche ile ya korosho, na wote tutakuwa mashahidi. Miche ambayo ilizalishwa ilipelekwa katika maeneo mengi na wameeleza ni mikoa 17 ambayo ilipelekwa miche ile. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka hivi ninavyosimama hapa, wako wana vikundi ambao waliingia mikataba na bodi ya korosho hawajalipwa pesa zao. Niombe Mheshimiwa Waziri atakapokuja alizungumze hili kuona namna gani, kwa sababu tunapozungumzia wana vikundi tunagusa jamii zetu na ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu. Sasa walifanya hii kazi, lakini mpaka leo unapozungumza hawajalipwa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri utakapokuja kutoa ufafanuzi tueleze ni kwa nini hawajalipa, na vinginevyo nitashika shilingi. Kwa mara ya kwanza nakusudia kushika shilingi. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nakusudia kulizungumza ni swala la ujenzi wa maghala. Nafahamu kwamba yako maeneo ambayo tulikuwa tunaendelea kujenga maghala. Napozungumza maghala ni yale maghala ambayo tunafikiria kwa ajili ya uhifadhi wa korosho. Kuna Mkuranga na kuna halmashauri ya wilaya Tunduru, na tayari ujenzi huu ulianza. Lakini ninapozungumza sasa hivi Mheshimiwa Spika, ujenzi ule umesimama. Niombe waziri atueleze tutamaliza lini yale majengo. Na nimeshawishika kulisema hili Mheshimiwa Spika kwa sababu hivi tunavyoendelea tunaingia katika mfumo wa ununuzi wa ufuta. Na tunapozungumza sasa korosho zingi ziko maghalani. Sasa sijui itakuwaje kwenye hili jambo kwamba ufuta unatakiwa uingie kwenye maghala, lakini maghala yamejaa korosho, mpaka sasa korosho hazijaondolewa. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri utakapokuja pia tuambie ule ujenzi utakamilika lini, kwa sababu tulipanga sisi kupitia serikali yetu, lakini bado hatujakamilisha ujenzi wa maghala, likiwemo ghala lile katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru lilitengewa pesa, ilitoka pesa kidogo na sasa ujenzi umesimama. Mheshimiwa Spika, jambo jingine naomba nizungumze swala la maafisa ugani. Baadhi ya wabunge wenzangu wamelisema, lakini na mimi pia naomba niliseme. Tunazungumza kulima kilimo cha kisasa. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niseme kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, wako wakulima wetu mpaka hivi tunavyozungumza hawajui hata namna ya matumizi ya hizi pembejeo. Sasa ili waweze kutumia pembejeo ni pamoja na kuwepo maafisa ugani katika vijiji vyetu ili waendelee kuwaelekeza wakulima wetu katika kulima kilimo bora na chenye ufanisi. Mheshimiwa Spika, nimelazimika kushawishika kuyasema haya kwa sababu mimi ni miongoni mwa wabunge ambao wanatoka katika mkoa wa Ruvuma. Na sisi Ruvuma ni wakulima, tunalima kilimo cha chakula lakini pia tunalima kilimo cha biashara. Ili tuwasaidie wananchi wetu ni pamoja na kuwapeleka maafisa ugani, na hii ni sera kabisa, lazima wawepo maafisa ugani. Kwa hiyo swala la maafisa ugani, kwanza ikumbuke tunao wachache, lakini hata wale walio tuliokuwa nao hawafanyi kazi ipasavyo, wengine wanageuka kuwa wanasiasa, lakini kuna sintofahamu kati ya afisa ugani anayeshughulika na masuala ya uvuvi na anayeshughulika na masuala ya kilimo. Ukija kwenye vijiji vyetu, akimwona afisa ugani anayehusika na masuala ya uvuvi anaamini kwamba anaelewa na masuala ya kilimo. Sasa niombe kupitia hii wizara na masuala ya mifugo, niombe kupitia wizara tuone uwezekano wa kuwapeleka maafisa ugani ili waendelee kuwasaidia wakulima wetu.
Asante Mheshimiwa Sikudhani, tayari.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Mambo ni mengi lakini muda mchache.
Asante sana.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa.